Tulianza kuwazungumzia toka mechi ya kwanza dhidi ya Morocco na malalamiko makubwa ya LAURANCE yalikuwa dhidi ya mwalimu. Tukaja tukawazungumzia mechi dhidi ya Zambia. Malalamiko makubwa pia yalikuwepo na aliyaelekeza sehemu ambapo aliona inastahili kwenda. Lakini malalamiko ya tatu nakuja kuyasikiliza leo, atakuwa na sehemu ya kujipongeza kama taifa au kama mzalendo wa nchi kuona namna ambavyo timu yake ya taifa imepambana. LAURANCE, habari za asubuhi?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema, nashukuru kumekucha, tumeamka salama, tunaendelea na majukumu mengine.
Bana, kundi F Tanzania kwa maana ya wawakilishi wetu Taifa Stars wanaondoshwa kwenye mashindano hayo au michuano hiyo ya AFCON. Kipi ambacho umekiona kwenye mechi ya jana kimeongezeka? Kama kingekuwepo toka mechi ya awali, pengine tunavyozungumza hivi sasa ingekuwa hatua ya 16 bora.
Mimi niseme shida inayokuwa kwamba mimi napongeza kama taifa, tulipofikia mechi ya jana tumepata pointi 2 kwenye michuano hii. Lakini niseme tu tumevuna tulichopanda. Mapambano ya jana aliyopambana ni sawa, wamepambana. Lakini kwa sisi wafugaji tuna msemo mmoja kwamba ng'ombe hawezi kunenepa siku ya mnada. Yaani hata ufanyeje umchunge ale nyasi zote za poli, lakini ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Ng'ombe kwenda mnadani amenenepa ni namna ambavyo unavyomchunga kila siku, unavyomtunza pale nyumbani, ndio maana ananenepa, lakini ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Nikisema hivyo na maana gani? Kwanza nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana kuruhusu mpira uchezwe. Kama ameruhusu mpira uchezwe na kutumia hii TV yako, chombo chako cha habari, niwaambie waziri wa michezo, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim, ili jambo aliangalie kwamba tusiende na mambo ya zimamoto. Tuanze kwenye misingi. Hata nyumba inaanza na msingi, unaenda mpaka mwisho unapaua. Lakini tukitaka tupaue leo na tumejenga leo, utakuwa tunajidanganya. Kwa maana gani? Zilikuwepo shule za kijeshi ambazo zilikuwa zinahudumia michezo, kwa mfano Jitegemee, Makongo, na tuliona matokeo akina Latus Njoole, akina Kaseja, akina Pawasa wametoka kwenye hizo shule za jeshi. Kwa namna hiyo, kama rais ameruhusu mpira uchezwe, nadhani turudi kwenye misingi hiyo. UMISETA, UMITASHUMTA ipo. Watumie watu waende wakafanye research ya wale watoto mle wanaocheza ile michezo, wawachukue wapeleke kwenye shule za jeshi hizi ambazo zinahusika na michezo. Nafikiri ndio njia sahihi ambayo itatupa si mwelekeo, kwa sababu kipindi kile tuliona hata kina Tegeta walitolewa Makongo na matunda tuliyaona. Lakini hii tunayotaka kwenda nayo tutajidanganya, kila siku tutakuwa wale wale. Unapoenda kwenye mechi unacheza na nani? Nacheza na nani? Ukiangalia daraja kwenye michuano huwezi kumkuta mtu mnyonge. Yaani yoyote aliyefuzu kwenda kwenye ile michuano ana lengo lake na ana target yake na anaenda kwa ajili ya mapambano. Sasa sisi kama kila siku tunaenda kwa ajili ya kushiriki, tutavuna tulichopanda, na ndio maana tunasema kila siku lengo letu tulilonalo tunaenda kwa ajili ya lengo gani? Kila siku sisi tunaenda kwa ajili ya lengo gani? Tutakuwa wanafunzi mpaka lini? Mwanafunzi gani asiye unaotoka darasa la kwanza unaenda darasa la pili, unaenda darasa la nne, unamaliza darasa la saba, unaenda form 1, form 4, form 6, unaenda chuo. Mwanafunzi huyu kila siku anasoma, kila siku anasoma. Itakuwa shule hiyo? Itakuwa sio shule. Na maana leo hata watu wa shule wakiona mtu anafelisha, walimu wanaondolewa. Kwa nini tunaishi maisha hayo kila siku? Tunaishi kupakana mafuta, tunaishi kubembelezana, kwenye misingi tumeacha, tunapuyanga polini, mwisho wa siku tunataka kupeana maneno ya mimi nasema tumevuna tulichopanda na kila siku tunaongea. Kwa mfano hawa makocha wenzetu wa Mgunda na Morocco. Inawezekana matokeo haya wameyapata, imekuwa ni ngumu kubadili formula ya Mrochi kwenda kwenye formula yao. Kwa hili wao wamefanya kazi kubwa sana, lakini kama wangekuwa wameanza na hii timu toka mwanzo na kuchagua akachagua kwa akili zao ambazo wewe unajua jinsi ambavyo mpira wetu wa Kitanzania unajuana. Mimi sikatai kuwaleta watu kutoka nje. Tuwalete watu kutoka nje, lakini sio kwa haraka hii tulionayo. Tusiende kwa haraka hii tulionayo. Tuandalie huko maandalizi tunayoandaa, kwa mfano vijana wanaochipukia tuendelee kupachika kidogo kidogo, lakini maandalizi ya zimamoto hata hao Komoro hawajachukua tu ghafla. Au hao Mauritania waliochukua watu kutoka nje hawajachukua tu ghafla na kuwaleta. Sababu muda mwingine unamleta mtu kutoka nje uliyemwacha nyumbani ana afadhali. Unamleta beki kutoka nje, ukimwangalia afadhali ningekuwa na Kapombe pale. Sawa, unampa mtu labda mbomo pale, unasema lakini walau hata Shua Boy angekuwa pale angetupa matunda. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameruhusu mpira uchezwe na turuhusu kweli mpira uchezwe, waende kwenye UMISETA, UMITASHUMTA wakachukue wachezaji, wapo wengi sana. Wawachukue kule walete kwenye shule za jeshi, wapewe misingi na uzalendo wa ubebe, kwa sababu mechi hii waliocheza jana, wangecheza mechi na Zambia hivi, wangejitoa hivi na mechi na Morocco. Sisi tarajii, lakini vile tunavyoongea sisi maneno ya kupambana na wachezaji nao yanawajenga kichwani kwamba kwa sababu naenda anakutana na Ashraf Kaya Hakimu anacheza PSG, basi tayari hofu inamuingia. Utapataje kutoka bila kukutana na watu walio bora? Ni lazima ukutane na watu walio bora kila siku, uonyeshe uwezo wako, ndipo nao utakuwa bora. Lakini usitarajie wewe ukutane kila siku si na timu gani, si hata wao Komoro wenyewe washatuacha. Sisi tutachagua timu gani ambayo tutaona ni size yetu.
Kwa mimi kwa hili la jana niwapongeze, wamefanya kazi kubwa makocha wetu na tumevuna tulichopanda, lakini ndio hivyo, tusipite njia ya mkato, ng'ombe hanenepi siku ya mnada.
Kumekuwa kuna taratibu ambazo zinaendelea pindi timu ya taifa inapokuwa inashiriki michuano ya aina fulani. Hamasa imekuwa ni sehemu ya kuipa nguvu timu na zinawekwa fedha nyingi sana. Kwa hiyo safari hii timu ya taifa ilipata nafasi ya kuchangiwa fedha kwa ajili ya kushiriki michuano hii, lakini mchezo wa jana iliweka fedha nyingi zaidi kwa maana bilioni 1.3. Nini kifanyike LAURANCE? Hili tunaendelea kuliuliza kila kuitwapo leo. Nini kifanyike kuhakikisha hilo ulilozungumza kwamba watoto wachukuliwe wenye vipaji kupelekwa kwenye shule ambazo zinaweza zikalea ili kuhakikisha taifa linafanikiwa kupiga hatua za kimaendeleo ya kisoka?
Kwa swala la hamasa au gharama hizo zinavyokuja, kwa sababu ndio niseme unapompa mtu kwamba leo ukipasi nitakununulia kitu fulani, wakati unamwambia leo akipasi, lazima ujue kwamba umemwandaaje mtoto wako kwa ajili ya mtihani. Sawa. Kwa hiyo kama hujamwandaa kwa ajili ya mtihani, unajua kumwambia siku ya mwisho kwamba nitakupa hiki ukipasi, itakuwa ni kazi bure. Hata ungeahidi nyumba kila mtu na nini, lakini je, maandalizi yao yalikuwaje? Na ndani ya timu, ndio maana hata siku juzi ile wakati nahojiwa nilisema tuondoe siasa, tubaki kwenye mfumo halisi. Kati ya wakati tunaandaa vijana, wakati tunachagua timu, hata kama Simba ndo wako bora kwa wakati huo, wana wachezaji wengi waliokuwa wazuri, wachaguliwe. Kama Yanga wana wachezaji wazuri kwa wakati huo na wako kwenye pitch, wachaguliwe, kwa sababu tuliona huko nyuma, hiyo itusaidia kwamba Yanga akiwa na wachezaji wengi kwenye timu ya taifa anaweza kaita hata wachezaji 8 na wakaanza. Lengo la kuanza wale wachezaji ni kwamba wamezoeana, anajua mtu mwenzangu anakimbia hivi, nikipiga ile pasi ataikuta. Lakini kuja kukutana kila mtu ana uwezo wake, inakuwa ngumu kuunganisha. Kwa hiyo niseme hizi hamasa muda mwingine ni siasa ndio zinazotoa, kwa sababu muda mwingine watu halisi ambao wanatakiwa waende kwa ajili ya hamasa, kama unavyosema kwenye vyumba, baada ya kuingia legendari wa mpira labda kama Mohamed Hussein Machinga, leo anaenda mtu kama watu wengine ambao wapo kwa ajili ya maslahi na maokoto. Kwa hiyo tunaangalia ambavyo siasa zimetubeba na masuala ya hela nayo yamekuwa mbele. Anayestahili hapewi nafasi, anapewa mtu asiyestahili kwa sababu ya mambo ya hela yalivyo, kwa sababu hata hizo hamasa zenyewe zimeshatoka kwenye njia, kwa sababu kama ilivyo hamasa itakiwa hata wasemaji wetu wa vilabu vikubwa ndio angekuwa mstari wa mbele kwenda kule na kujaribu kuhamasa, kwa sababu kila siku wanashinda na wachezaji na wako nao. Hata kwenda kuingia Ahmed Ally akaongea na wachezaji au Ally Kamwe kuongea na wachezaji, anaweza kaongea pointi kuliko hao watu wengine ambao wako kwa ajili ya kuongeza viewers na watu wafuasi kwenye mitandao, ndicho wamepata umaarufu huo kupitia hela na hizo namna hiyo. Kwa hiyo kila kitu kibaki katika msingi wake. Hii ni mara ya pili. Mwaka ule tulimpeleka Pierre Liquid. Unampeleka Pierre Liquid kwa ajili anajifunza nini? Kwa sababu leo hii kama unapeleka gharama zile, chukua hata wachezaji vijana watano. Mtibwa wapo, Simba wapo, Yanga wapo, Azam wapo. Chukua vijana watano uwapeleke kule kwa gharama za serikali wakajifunze ile michuano. Wewe ukipeleka hao watu wengine wanasaidia nini? Ukiuliza kwamba msaada kwenye timu ya taifa wamesaidia nini? Lakini wale vijana kama wataenda kupata uzoefu, kesho utawatumia kwamba mwaka ule alienda, ndio yule ambaye tulikuwa tunamzungumzia nani dogo yule ambaye ameleta shida dakika za mwisho na kocha. Nani Kevin John. Ameshapata uzoefu kwa sababu mara nyingi anaenda. Tuliona kina Tegete hapa walikuwa wanaenda na Maximo mpaka Brazil na sisi tulikuwa tunalalamika, lakini wanapata uzoefu. Hata hizo timu za wenzetu hizo kubwa unaona sasa hivi kwa mfano Senegal wana vijana wengi wako mle, kuna watoto wengi wanacheza mle. Sisi tunataka njia za mkato, yani tuvune leo na kupanda leo leo. Hatuwezi. Hata hizo timu swala la hamasa wachukue watu wanaostahili ndio itasaidia, lakini hizi kuchukua kwa sababu ya hizi zetu, huyu ana wafuasi wengi kwenye mtandao, watu wana umaarufu kwenye mpira, anahusikaje? Bora hata uchukue waandishi wa habari wa michezo, wataona nafuu, wanaweza kuzungumzia mpira na kwenda kuwashauri kwenye vyumba. Hivi mtu akiingia kwa mfano wao waliowachukua watu wawili akienda anaongea nini? Kwa hiyo tunayumba kwa sababu tunashindwa kusimama kwenye misingi ya mpira, na ndio maana tunavuna tulichokipanda.
Tumeona reaction ya Ivory Coast pindi walipopoteza mchezo wao, na imeakisi ni namna gani ambavyo wao ni wazalendo katika kile ambacho ni cha kwao. Kwetu sisi uzalendo umekuwa hafifu katika mapambano ya kuipambania taifa.
Nikwambie kitu, katika malezi kumpenda sana mtoto sio malezi. Au ukiona anasema fulani mkali kwa watoto wake, nadhani huyo ndo anawanyosha kwenda kwenye misingi sahihi. Kuna mwaka mmoja timu ya taifa ilikuja hapo tukaipopoa mawe kipindi kile Zakaria, nani anaitwa yule kocha wetu alikuwa Zakaria, sina ni jina lake lingine nimesahau. Alikuwa kocha wa timu ya taifa. Nasikia walibolonga nje, walipokuja pale walipopolewa mawe. Watu wakalalamika sana. Yaani kuna tabia moja ambayo sisi tumeijenga. Tunapakana mafuta sana kuliko kuambiana ukweli. Kile alichokionyesha Ivory Coast na kile ambacho amekionyesha Eto'o kwa Kameruni, ndivyo anatakiwa aambiwe. Akipatia anatakiwa ushangilie. Lakini akikosea tuambizane ukweli ili mtu aweze kubadilika kwamba hapa nimekosea. Hata wachezaji wa Ivory Coast kwa mfano juzi walifungwa na sasa hivi wameingia 16 bora kupitia best loser. Watu wamewashangilia nafasi iliyotokea, lakini lengo la kuwashangilia wameshawaambia ujumbe kama mashabiki kwamba sisi nyinyi si kwamba Hatuwaungi mkono, tunawapenda. Reaction ya Ghana, kila mtu analalamika. Hata Eto'o aliwashambulia wachezaji wake. Sawa. Ni lazima uwe hivyo, mtu mkweli siku zote. Kilicho kizuri sifia, ameboronga mtu mseme ukweli. Lakini sisi wa Tanzania hilo tumeliondoa. Ukitaka kusema unaonekana sio mzalendo, ila unayepamba sana na kusifu ndio mzalendo. Sio kweli. Nayo sio maisha tunayojitengenezea. Wale wachezaji lazima wajue wamevaa bendera ya nchi. Ndio maana nikatoa mfano, wachukue UMITASHUMTA, UMISETA, wawapeleke kwenye shule za jeshi. Maana yangu nini? Wakalishwe uzalendo. Eto'o alisema nyinyi mnaotoka nje hamna DNA ya uzalendo. Sisi tulikuwa tunacheza, kuna watu walikuwa wanavunjika mguu kwa sababu ya uzalendo. Ukivaa ile jezi, kitu kikuwakilisha kwamba kweli nimebeba Watanzania milioni 60 na umeitwa pale, wewe ni mwanajeshi wa taifa la Tanzania, unaenda kupambania nchi ya Tanzania.
Kwa sababu gani ya kuwaita?
Sidhani kama utaenda mwanajeshi unakuwa hauko serious. Ndio hilo ambalo muda mwingine tunasema tuwaseme wachezaji wetu wanajua thamani ya ile jezi. Na vile vile ile michuano ni platform kwao, ni nafasi kwao ya kutengeneza hela. Unapokuwa umeitwa timu ya taifa, nenda kapambane, kwa sababu ile ni njia ya kukufanya pale utoke pale ulipo uende sehemu nyingine. Unaendaje sehemu nyingine kama ni dhaifu namna ile?
Ni bango.
Unacheza hauko serious, yani hujui nini unakitafuta. Mwalimu ameshamaliza kazi yake, lakini na nyinyi kama wachezaji mnajua nini mnachokifanya, kwa sababu wanacheza vilabu vyao na mechi kubwa wanacheza kila siku, wanajua nini wanachokitafuta. Lakini unaingia uwanjani hujui ufanyeje, wanafelisha. Ndio maana nikasema katika hii UMISETA na kuandaa vijana wapeleke kwenye timu za jeshi, watu wafundishwe uzalendo, wajue jezi ya timu ya taifa ni nzito, jezi ya timu ya taifa ni heshima. Sawa. Na ndio maana kila siku unapoona wanacheza Watanzania wote wanawaangalia, kwa sababu wanajua wapambanaji wetu wako vitani. Lakini wanachotufanyia sio sawa, na wanapokosea tuwaambie ukweli. Ile reaction ya Ivory Coast nimeipongeza, kwa sababu wachezaji wajue kabisa watu hawafurahi wanayoyafanya. Wakifanikiwa watu wanawapongeza, ndio ilivyo. Kwa hata hapa sio wachezaji wetu waambiwe ukweli, wajitume, wapambanie jezi. Lakini kila siku ukiongea kidogo mnamsema Mbwana kafanya mambo makubwa. Tunaona anacheza Genki, anacheza kule sasa hivi Toposi nani ya Ugiriki, anacheza vizuri. Kwa nini mko kwenye timu ya taifa unashindwa kuleta hicho? Kwa hiyo tunapomsema Mbwana sio kwamba tunamchukia. Tunasema Mbwana kwa sababu tunajua uwezo wake na tunataka uonyeshe kwenye timu ya taifa. Lakini sasa sisi tunapamba sana ukweli, hataki kuambiana, hataki kupambana, hatuna tunacho.
Salamu zako ni zipi sasa kwa Watanzania mara baada ya Tanzania au Taifa Stars kupisha kwenye michuano hii?
Salamu, yani mimi salamu zangu bado tungu na msihi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweke mkazo kwenye UMISETA na UMITASHUMTA. Wagawe mipira mashuleni. Wagawe mpira mashuleni, mpira uchezwe. Sawa. Tupate kizazi ambacho kitaanzia na hiyo 2027 AFCON. Tuweze kutengeneza kizazi ambacho kina njia zake. Sawa, kimepita katika misingi ya soka. Mafanikio yatakuja tu, hakuna mafanikio kwa sababu mfano mzuri tujifunze kwa Cape Verde. Kujifunza kwa watu waliofanikiwa sio mbaya. Mkichukua hata kizazi cha Maxime, kina Matola, kina nani, wakaenda hata Cape Verde kule kupata uzoefu. Sababu hata sisi mambo ya kiserikali kuna watu wengine wanakuja kujifunza uzoefu, labda ukusanyaji wa mapato TRA na nini. Na sisi tuchukue kizazi cha hicho chao vijana kina nani, kina Gray Morris walioacha mpira, kina Pawasa, kina nani, wawapeleke kule kwamba nyinyi mlipita katika njia gani mpaka mmefika, kwa sababu mafanikio yanaonekana na mwenendo unaonekana. Kujifunza kwa waliofanikiwa sio kosa kuliko ambapo tunasubiri ng'ombe anenepe siku ya mnada. Kwa hiyo mimi salamu zangu, turudi kwenye njia sahihi za mpira ambako tuliwaibua akina Dibilu Nyamila, akina Pawasa, tuliwaibua huko mashuleni. Wao walikuwa sio watoto wa kishua, sio watoto wenye imani nzuri, na hata hizo research wanazofanya wasiruhusu mambo ya rushwa, mambo ya nani, wafanye wachague wachezaji waliokuwa sahihi, kwa sababu kuna mambo meusi huko yanatokea. Muda mwingine unaandaa kuchagua vijana, aliyechaguliwa sio aliyopo kwenye daftari, kwa sababu ya mambo yetu tulionayo tumekuwa na mambo meusi mengi. Kwa wakati wanarudisha mpira uchezwe na kwenda kufuatilia hivyo, wachague watu sahihi, mpira utachezwa na mpira utaonekana.
Huyo ni Lawrence.
Lakini nataka niongezee kidogo.
Kuna kitu ambacho mzee Masatu hapa anataka kuongezea kidogo. Lipi ambalo unataka kuongezea mzee wangu?
Lawrence amenikumbusha jambo moja kubwa sana. Ni vitu ambavyo ni halisia kwamba sisi tangu zamani mpira tunacheza ni kwa sababu timu zile za majeshi tulikuwa na mashindano ya Taifa Cup ndani ya nchi yetu. Tuko tunaona tunaanza kata, tunakwenda tarafa, wilaya, mkoa, tunapata timu moja, tunakuja kucheza mashindano ya Taifa Cup. Na wakija kwenye Taifa Cup kwenye finali, wachezaji ndio walikuwa wanakuja kwenye vilabu, hawarudi tena vijijini hao. Si unaelewa? Waruhusu mpira kupeleka mashuleni, tufanyeje? Tucheze. Mimi ni mshauri tu kwamba rais wetu mpendwa, mwanamichezo mwenzetu Mama Samia, kwa amedhamiria kulifanya hili ili alifanye na mwanamichezo mwenzetu Majaliwa, waziri mkuu. Sawa? Hebu waruhusu mipira mashuleni ichezwe kama zamani. Kutengeneza academy.
Ni ngumu mno kwa uchumi wa kwetu tuliokuwa nao. Mtu akusanya wachezaji au andae afanye, ni gharama kubwa, tutakuwa tunadanganyana. Lakini turejee mfumo wetu wa zamani kwamba zamani kila shule lazima iwe na eka 5, uwanja wa mpira uwepo, riadha iwepo. Leo ukimwambia mtu kuna mchezo wa kurusha, hata mshahara wa kurusha nani mkuki hajui, wala tufe hawajui. Unaelewa? Lakini hebu turejeshe sera hiyo kwenye michezo kama walivyodhamiria kwamba sasa mpira Tanzania iwe kama ndo kielelezo chetu popote pokwenda kutembea. Namshukuru tu Rais kipenzi kwa sababu ni msikivu, Mama Samia na Waziri Mkuu, ili walifanye warejeshe mpira majeshini ndio tucheze mpira. Lakini ukisema utengeneze academy na kupakana pakana mafuta, tuambizane ukweli. Kwa nini hatutaki Watanzania kuambizana ukweli? Tuseme kwamba hili ni baya, tuseme hili ni zuri, tuseme, tutafanikiwa.
Mtazamaji wa Wispoti TV, kutoka kwa LAURANCE pamoja na Mzee Masatu, wao wamelielekeza kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhamana ya wizara yake imesimamiwa na Damas Ndumbaro, naibu wake ni Waziri Hamisi Mwinjuma kwa maana ya Mwana FA. Na wanachokiomba ni kuona namna gani ambavyo UMISETA na UMITASHUMITA unarudishwa mashuleni ili kuzalisha vipaji ambavyo vitamezeshwa uzalendo wa kulipambania taifa lao. Wanaumia kuona kwamba wao wamekuwa wakishiriki licha ya kuwa kwa safari hii kuna yale ambayo wanajivunia ikiwa ni sehemu ya mafanikio toka ambapo wameanza kushiriki michuano ya AFCON. Hii ni Wispoti TV, kutoka hapa sina tena la ziada, langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu.